Gharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kuwa mtu wa kufurahisha watu wengine kunaweza kuzuia uhusiano wa ndani na Mungu. Watu hutaka vitu vingi kutoka kwetu, lakini tatizo ni kwamba hawazingatii vitu vinavyoweza kuwa na manufaa kwetu, wanazingatia tu vitu vinavyoweza kuwa na manufaa kwao. Hello? Sasa tunaweza kumwacha Mungu atupiganie vita vyetu kwa kukuza uhusiano wa ndani na wa karibu naye, uhusiano ambao Yesu alikufa ili tuwe nao. Huwa napenda kusema hivi kila wakati, Yesu hakufa ili sisi sote tuwe na aina yetu binafsi ya dini. Alikufa ili tuwe na ushirika na Mungu Baba na yeye mwenyewe na Roho Mtakatifu na baina yetu sisi wenyewe. Uhusiano wa ndani ni jambo ambalo huwashtua baadhi ya watu. Ikiwa wewe ni mwanamke na umewahi kuumizwa katika uhusiano fulani, huenda unaogopa kuwa na uhusiano wa ndani. Kwa vile watu hufikiria uhusiano wa ndani ni hulka ya kike, wanaume wakati mwingine hujaribu kuukwepa, lakini kimsingi ni kuwa na umoja na Mungu. Yesu alisema, mimi na Baba ni kitu kimoja. Nafanya kile ninachomwona akifanya, nasema kile ninachosikia akisema. Tunahitaji kujifunza kuwa kitu kimoja na Mungu. Njia rahisi zaidi ninayojua kuambia hivyo ni kwamba unahitaji kuacha kumweka Mungu katika sanduku la Jumapili asubuhi, kwenda kanisani kwa saa 1 Jumapili asubuhi au saa 1:30, au pengine unaenda ibada ya katikati ya wiki na sijui, pengine unasoma vifungu kadhaa kila siku na unaomba kwa dakika 10. Hicho ni chakula kidogo sana, hakiwezi kukutosha. Unapaswa kula chakula bora tena cha kutosha. Unapaswa kukuza tabia ya Mungu ambayo inakufanya ujue kwamba huwezi kufaulu bila Mungu, kwamba yeye ndiye kila kitu na bila yeye wewe ni bure. Mimi ni bure. Bila yeye sisi ni bure. Kadri unavyozidi kuwa na muda na Mungu, na ninaposema kuwa na muda na Mungu simaanishi unahitaji kuingia katika kona fulani na uombe siku nzima. Sizungumzii jambo hilo. Nazungumza kuhusu kumpa Mungu nafasi ili aingie katika kila sehemu ya maisha yako. Ikiwa unaenda katika duka la mboga, nenda na Mungu. Ikiwa unaenda kazini, nenda na Mungu. Mshirikishe katika kila kitu unachofanya. Usimweke Mungu ndani ya sanduku la kidini kisha fikiri kwamba utaendesha maisha yako mwenyewe mpaka mwisho. Mpe Mungu maisha yako yote, mshirikishe katika kila jambo, kwa sababu anajali kuhusu kila jambo. Kadri unavyozidi kukuza uhusiano wa ndani na Mungu, ndivyo shetani naye atazidi kukuogopa. Kwangu mimi hiyo ni siri ya ajabu, kwa sababu tunaweza kufurahi sana tunapokuza uhusiano na Mungu. Nani ambaye hawezi kutaka kuwa na muda na Mungu? Nasema, nani ambaye hawezi kutaka kuwa na muda na Mungu? Kama huwezi kupenda kuwa na muda na Mungu, huenda una kasoro fulani. Anaweza kufanya mambo yote, anajua yote, yeye ni kila kitu, ana uwezo wote, anakupenda kikamilifu na anataka kukushughulikia. Kwa hivyo, kadri tunavyozidi kuwa na muda na Mungu, ndivyo tunazidi kuwa na nguvu zaidi na ndivyo tutazidi kupuuza mambo ambayo shetani anafanya. Tuangazie kifungu kimoja kinachothibitisha hilo, kisha tutaangazia mambo mapya. Jana usiku tulizingatia Zaburi 91:1. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, ambaye uwezo wake hakuna adui anayeweza kuistahimili. Shetani hana uwezo zaidi kumshinda Mungu wako. Amen. Kwa hivyo, kama ningeuliza leo ni wangapi kati yenu wangependa kuwa na uhusiano kama huo na Mungu, hakuna hata mtu mmoja atakosa kuweka mkono wake juu. Kwa hivyo hata sitajisumbua kufanya hivyo, tayari najua mtaweka mikono yenu juu. Kwa hivyo, kwa nini hatuna uhusiano huo na Mungu? Kwa sababu kuna vizuizi kwa uhusiano kama huo na Mungu. Kuna vitu ambavyo adui hutumia kutuzuia kukuza uhusiano wa aina hiyo na Mungu. Nakumbuka nimesema kukuza. Hiki ni kitu kinachokuwa. Unaanza mahali na unaenda mahali na unafika mahali. Mojawapo ya vitu vinavyotuzuia ni kazi. Sasa sisi sote tunapaswa kufanya kazi. Unahitaji kujihadhari usifanye kazi kupita kiasi na pia usiwe mvivu. Hupaswi kuwa mvivu, lakini pia hupaswi kutukuza kazi yako kiasi kwamba hicho ndicho kitu unachofanya wakati wote, kwa lengo la kumiliki vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi, ilhali ni vitu usivyohitaji na hutaondoka navyo duniani. Tukumbukeni kwamba chochote tunacholeta nyumbani tayari kiko katika hali ya kuoza. Kile unachohitaji kufanya ili uwe na mtazamo mzuri maishani mwako ni kupita karibu na mahali pa kutupa taka Na uangalie vitu vyote vilivyo hapo, mirundo ya vyuma vilivyo na kutu, vitu vilivyooza, uchafu, ghasia zote hizo. Kisha utagundua kwamba wakati mmoja vitu hivyo vilikuwa ndoto ya mtu fulani. Na huenda alipoteza vitu muhimu sana ili amiliki mrundo huo wa ghasia: uhusiano na Mungu, familia yake, afya yake, akili zake. Huwa tunapoteza vitu muhimu sana. Nafikiri ni mchungaji Tommy ndiyo wakati mmoja alihubiri ujumbe unaoitwa gharama kubwa ya raha yenye thamani ndogo. Ni jambo la kushangaza kuona gharama kubwa tunayolipa ili tupate tu Wangapi kati yenu wanaelewa namaanisha nini nikisema hivyo? Basi unajua tunanunua kisha inatubidi tupate kazi mpya ili tuweze kugharimia hiyo raha ambayo sasa imeanza kutufadhaisha. Sasa hiyo imegeuka kuwa ah. Sawa. Sawa, ni kazi. Martha alikuwa na tatizo la kazi. Hebu tuangazie Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa 38. Kazi ni nzuri, napenda kazi. Sipendi kuketi tu bila kufanya chochote kila wakati. Zamani nilikuwa nafanya kazi kupita kiasi. Nilihisi kuhukumika nilipopumzika. Ikiwa unahisi kuhukumika unapopumzika, basi una uraibu wa kufanya kazi. Hello? Mmenisikia? Lazima niwegusa baadhi ya watu na hilo. Ikiwa unahisi kuhukumika unapopumzika, basi una uraibu wa kazi. Hiyo inamaanisha unafikiri kwamba kazi peke yake ndicho kitu kilicho na thamani kwa Mungu. Lakini si hivyo. Ni sharti uzingatie usawa. Ikiwa huzingatii usawa, basi unamfungulia shetani mlango katika maisha yako. Petro wa kwanza 5:8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye akiwa na njaa kali huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Shetani hawezi kumeza tu mtu yeyote anayetaka, lakini akipata mtu ambaye maisha yake hayana usawa, ni nini hutendeka wakati umechoka sana? Unakasirika ovyo ovyo, inakuwa ngumu kuelewana nawe, hutaki kuomba, hujali mahitaji ya watu wengine, husikii sauti ya Mungu, kisha unakuwa na hisia mbaya na hali yako inaendelea kuwa mbaya zaidi. Kuchoka sana kunaweza kutusababishia matatizo makubwa. Tunahitaji kufanya kazi. Kila mtu anahitaji kufanya kazi. Usipofanya kazi utafadhaika. Mungu hakutuumba tuketi tu bila kufanya chochote. Tunahitaji kufanya kazi, tunahitaji kuwa wabunifu, tunahitaji kushughulika, lakini ni sharti tuwe na usawa. Na naweza kusema kwamba kuna watu wengi hapa ambao hawana usawa. Wanafanya kazi kupita kiasi. Lakini Bwana asifiwe, nawapa hongera, mlichukua muda wa kutosha kutoka kazini ili mje hapa nami niwaambie kwamba hampaswi kufanya kazi kupita kiasi. Amen. Ilinichukua muda mrefu kujifunza jinsi ya kupumzika. Nilifanya kazi kila wakati, na watu ambao hufanya kazi kila wakati hufanya hivi. Wanafanya kazi kila wakati kisha wanalalamika kuhusu kufanya kazi kila wakati. Kwa hivyo, ukijisikia ukilalamika kuhusu kufanya kazi kila wakati, basi hiyo inamaanisha unafanya kazi kupita kiasi. Kama hujui, watu wamechoka kusikia malalamishi yako. Kwa sababu ni hali unayojiletea mwenyewe ili uwavutie watu wengine. Unafanya hivyo ili ujione una thamani fulani, na hiyo inamaanisha hupati thamani yako kutoka kwa uhusiano wako na Mungu kama unavyotakiwa. Unapaswa kufanya kazi kwa ajili unafahamu wewe ni nani, si kufanya kazi huku ukijaribu kugundua wewe ni nani. Wacha niseme tena, unapaswa kufanya kazi kwa ajili unafahamu wewe ni nani, si kufanya kazi huku ukijaribu kugundua wewe ni nani. Nilipoanza huduma hii sikuwa salama. Ndiyo, nilikuwa na mwito maishani mwangu, lakini kuna mambo mengi ambayo ilibidi yarekebishwe kadri miaka ilivyoendelea kupita. Nilikuwa na mwito maishani mwangu, lakini sikuwa salama. Kwa hivyo, nilikuwa na mchanganyiko wa malengo ya kibinafsi na mwito maishani mwangu. Na namshukuru Mungu kwa sababu alirekebisha hali hiyo kadri miaka ilivyoendelea kupita. Na kadri nia zako zinavyozidi kutakaswa, ndivyo utakavyozidi kuwa na nguvu. Na ndivyo utakavyozidi kufanya kile unachofanya kwa nia sahihi. Mungu huzingatia zaidi kwa nini tunafanya jambo fulani kuliko jambo lenyewe. Nafanya kazi kwa ajili nafahamu mimi ni nani. Nafanya kazi kwa ajili najua Mungu ananipenda. Na nafanya kazi hii kwa sababu naamini kwa moyo wangu wote kwamba hii ndiyo kazi anayotaka nifanye na namfanyia yeye. Na ukifikia hitimisho hilo katika kazi unayofanya, basi utakuwa huru kufurahia kila kitu unachofanya. Na nataka mjue leo kwamba nafurahia kazi hii. Na mtashangaa mkijua ni watu wangapi hapa leo ambao wako katika hali ya shughuli shughuli, kazi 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 kazi, na ukiwauliza kama wanafurahia watasema hapana.
Kuna haja gani kuishi maisha yako ukifanya kazi unayochukia wala huifurahii? Amen. Luka 10:38. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, na mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Mariamu aliona nafasi nzuri na mara moja akajinufaisha nayo. Unajua, ni sharti tu, ni vizuri kuwa na mpango, lakini daima tunapaswa kuwa tayari kuachana na mpango wetu Yesu akitujia. Ni vizuri kuwa na mpango. Mimi ni mtu ambaye hufanya mipango, lakini ni sharti tumwache Mungu aivuruge kama anataka. Usivae shingoni mwako bango lililoandikwa sitaki kusumbuliwa. Mwache Mungu awe dereva wa maisha yako. Basi Yesu aliwasili. Sijui kama walijua anakuja, ni kana kwamba hawakujua anakuja. Aliwasili tu. Oh, Yesu amekuja. Basi Mariamu alijinufaisha na kuja kwake, aliketi miguuni pake ili asikilize mafundisho yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Wangapi kati yenu mmeona hiyo? Alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Baadhi ya vizuizi vya kuwa na uhusiano wa ndani na Mungu ni vipi? Tunapotoshwa na shughuli nyingi ambazo tunadhani tunapaswa kufanya, ili hali hata si lazima tufanye sehemu kubwa ya shughuli hizo. Tuna uraibu wa shughuli nyingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Unaona, anafanya kazi huku akilalamika kwa ajili ya kazi hiyo. Tuko pamoja leo? Hebu ona jinsi inavyokosewa haki. Mariamu huyu hapa ameketi miguuni pako, anafurahia, na mimi nafanya kazi zote. Sijui ni mara elfu ngapi mume wangu na watoto wangu wamenisikia nikisema hivyo. Nafanya kazi zote hapa, na nyinyi kile mnachofanya ni kujifurahisha tu na kucheza na kufanya uchafu, na mimi nasafisha. Pengine unasema, lakini ni kweli. Basi mbona usiache kufanya kazi hizo kwa muda ili uweze kuwa na muda wa kujifurahisha pamoja na familia yako, na useme, sasa mnajua nini wenzangu, sote tutafanya kazi. Si mimi peke yangu, sisi sote. Lakini unajua ukweli ni kwamba mara nyingi huwa tunasema tunahitaji usaidizi, lakini kwa kweli hatutaki, kwa sababu tunaona hakuna mtu anaweza kufanya kazi hiyo vizuri kama sisi. Kwa hivyo sawa, turudi kwa maandiko. Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie nisaidie. Hebu tafakari hiyo. Hebu mwambie aondoke miguuni pako na awache kukusikiliza ili anisaidie kusafisha hii nyumba. Mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, Joyce, Joyce, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema litakalomnufaisha, ambalo hataondolewa. Sote tunataka kufanya kazi, lakini nafikiri kuna uwezekano kwamba baadhi ya watu hapa leo wanahitaji kurekebisha vipaumbele vyao. Nafikiri kuna watu wengi wanaotutazama kwenye runinga au mtandaoni ambao wanahitaji kurekebisha vipaumbele vyao. Watu niulize wakati wote, wewe unahakikisha vipi vipaumbele vyako ni sahihi ili hali una majukumu mengi? Na naweza kukwambia jibu ni nini. Mimi huvirekebisha wakati wote. Kukosa kuzingatia usawa, kukosa kurekebisha vipaumbele vyako, yamkini ndiyo mojawapo ya makosa rahisi zaidi unayoweza kufanya. Ni kwa sababu tuna majukumu mengi sana na matarajio mengi sana. Ndiyo maana nafikiri ni sharti uchukue muda mara kwa mara, chunguza maisha yako, pengine hata mara moja kwa wiki. Tafakari kuhusu vitu vyote ulivyofanya wiki iliyopita na ujiulize, ni sehemu gani haikuwa na faida, haikuzaa matunda yoyote, sehemu ambayo sikuhitaji maishani mwangu. Basi angalau ukichukua muda wa kutafakari mambo yako, hutaendelea kufanya mambo yale yale wiki baada ya wiki baada ya wiki baada ya wiki. Ni sharti turekebishe vipaumbele vyetu wakati wote. Sidhani vinasalia sahihi wakati wote. Nadhani ni sharti tuvirekebishe wakati wote. Na kadri unavyozidi kuzeeka na misimu ya maisha yako inabadilika, vipaumbele vyako navyo ni sharti vibadilike. Mambo daima huwa yanabadilika maishani. Hebu tuangazie Wafilipi 1:10. Mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi, bila kosa, mtambue kile kilicho kizuri zaidi.
Unajua, usifanye tu mambo mazuri, gundua ni mambo gani mazuri zaidi unayoweza kufanya na muda wako. Mtambue kile kilicho kizuri zaidi na kubaini tofauti kati ya mema na mabaya. Tunahitaji kujifunza wakati wote jinsi ya kutambua yale yaliyo mazuri zaidi. Unajua, nina kile, sijui mnakiitaje, nyumbani tunakiita TiVo, wengine wanakiita DVR, lakini ni kile kifaa ambacho kinaweza kurekodi vipindi punde vinapoanza. Kisha unaviweka katika mpango fulani na unaweza kuvipanga mwenyewe kulingana na jinsi vilivyo na umuhimu kwako. Wangapi? Kuna yote anaelewa nazungumzia nini? Sawa. Kwa hivyo, unajua, wakati mwingine nitaenda na nipange vipaumbele vyangu katika kifaa hicho. Nitasema, unajua, sipendi hiki sana, nitakichukua na nikiweke hapa chini. Na hivi majuzi nilifikiri, hata sipendi hiki, nitakiondoa. Nafikiri nitachukua hiki. Nataka hiki kiwe nambari 1. Kisha ningependa hiki kiwe nambari 2. Na ni kifaa kizuri sana kwa sababu unaweza kujaribu vipindi fulani na ikiwa hupendi kile unachopata, unaweza kurekebisha vipaumbele vyako. Unajua, ni sawa na maisha yetu. Unachopaswa kufanya ni kuchukua muda wa kutafakari na kujiuliza, je, nimeridhika? Nimetosheka? Je, nahisi kwamba nakuwa katika uhusiano wangu na Mungu? Je, nawahudumia watu wengine? Ikiwa huna muda wa kuwa baraka kwa mtu mwingine yeyote, basi vipaumbele vyako vimevurugika kabisa. Ni sharti uwe na muda maishani mwako wa kuwahudumia watu wengine. Na ni sharti ufanye hivyo kwa kukusudia. Haijalishi kama unahisi kufanya hivyo au hapana. Hiyo ni sehemu ya mwito wetu. Mpende Mungu, jipende wewe mwenyewe, wapende watu wengine. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yohana wa kwanza 5:21. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenyu na sanamu, miungu ya uongo. Jilindeni na vitu vyote. Basi tunapofikiria kuhusu sanamu, hatupaswi kufikiria tu kuhusu sanamu fulani ndogo ambayo watu wanaiabudu. Sidhani kama kuna mtu yote hapa ambaye hufanya hivyo. Lakini haimaanishi kwamba hatuna sanamu maishani mwetu. Jilindeni na vitu vyote ambavyo vinaweza kuchukua nafasi ya Mungu moyoni mwenu. Jilindeni na kitu chochote ambacho kinaweza kuchukua nafasi ya kwanza maishani mwenu. Mungu anataka nafasi ya kwanza. Ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo kazi, ingawa kazi ni kitu kizuri, hata kitu kizuri kinaweza kukuzuia kuwa na uhusiano na Mungu. Burudani inaweza kuwa kizuizi kwa Mungu maishani mwako. Katika taifa letu tunaonekana tuna uraibu wa burudani, na hali hiyo inazidi kuwa mbaya. Watu wengi hutumia muda mwingi zaidi katika burudani kuliko katika kitu kingine chochote kando na kazi. Basi, burudani ni nzuri. Unajua, nikiweza huwa najiburudisha kila siku ya maisha yangu kwa sababu nafikiri hiyo ni kuwa na usawa. Tunahitaji ibada, tunahitaji kazi, tunahitaji kupumzika na tunahitaji kujiburudisha. Unahitaji kuwa na usawa katika mambo hayo manne: ibada, kazi, mapumziko na burudani. Tunahitaji kuwa na burudani. Lakini nini hutendeka ukiwa umefanya kazi siku nzima na umekuwa na muda kidogo tu wa kuzungumza na Mungu asubuhi ya leo kabla hujaondoka nyumbani, kisha baadaye ukashikwa na shughuli nyingi? Najua jinsi mambo yanavyoenda. Huwa najipata nafanya hivyo wakati mwingine. Unakuwa na shughuli nyingi siku nzima, shughuli shughuli, kisha unarudi nyumbani na umechoka, na kwa kawaida utataka kujiburudisha. Naelewa. Lakini nini kitatendeka kama utachukua tu nusu saa kabla ya kujiburudisha? Nusu saa peke yake. Upate kinywaji baridi au moto vile unavyotaka na uende mahali penye kimya. Ah, jamani, sasa tunahitaji kimya. Ah, tutazungumzia hilo baadaye kidogo. Kelele ni kizuizi kingine kikubwa. Chukua kitabu unachopenda kusoma ambacho kina mafunzo kuhusu Mungu, kitabu kizuri cha ibada au Biblia. Dakika 30 tu. Zungumza na Mungu kuhusu siku yako. Unajua Bwana, nimekuwa na siku mbaya kidogo, nisamehe, nimekuwa na shughuli nyingi sana. Unajua naweza kuona kwamba nilishikwa na shughuli nyingi ambazo hata sikuhitaji kuwa nazo. Bwana, naomba unisamehe, nisaidie, nakupenda, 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 nakuhitaji. Nisaidie nikuwe katika wewe, nisaidie niwe kama wewe. Endelea kusoma kidogo, nena naye zaidi. Jamani, hizo dakika 30 zitapita bila wewe kujua. Kisha kama utahitaji, nenda ujiburudishe. Lakini tusije tukaacha hamu yetu ya kujiburudisha ituzuie kumpa Mungu nafasi ya kwanza maishani mwetu. Wangapi kati yenu unajua kwamba yote yanayosema ni kweli, kwamba Mungu anahitaji kuwa na nafasi ya kwanza maishani mwako? Burudani ni biashara kubwa. Hata watoto wana uraibu wa burudani.
Maisha ya leo ni tofauti sana na maisha ya wakati nilipokuwa teenager. Nilienda shuleni, nilifanya kazi baada ya shule, nilienda nyumbani, nilifanya kazi ya ziada ya shule, nilifanya kazi za nyumbani, kisha nikaenda kulala na kesho yake nilifanya hivyo hivyo tena. Na kama ningekubaliwa kufanya kitu kingine cha kujiburudisha wakati wa wikendi, hiyo ndiyo ilikuwa kawaida. Hivyo ndivyo kila mtu alivyoishi. Leo hii watoto wanatumia muda wao mwingi zaidi wakijiburudisha kuliko kitu kingine chochote. Je, umewahi kujihisi kana kwamba umeajiriwa kuwa dereva watoto wako, unashindwa ukiwapeleka katika hafla moja baada ya nyingine baada ya nyingine baada ya nyingine? Watoto wanapaswa kushiriki katika hafla mbalimbali, lakini maoni yangu ni kwamba hawapaswi kushiriki katika kila kitu. Nafikiri watoto wako wakifikia umri unaofaa, unapaswa kuhakikisha wanafanya kazi. Unajua ni ngumu, wanatakiwa kucheza mpira na wanatakiwa kufanya hivi na kufanya vile na wanatakiwa kufanya kazi ya shule. Unajua nini, kazi ni muhimu zaidi kushinda mpira. Sijui kama unajua hivyo au la. Jana mtoto wetu wa mwisho aliniambia, ana miaka 31 sasa, na alisema, nashukuru sana kwamba wewe na baba mlinihitaji nifanye kazi. Unajua kwa nini? Kwa sababu anajua watu wengi wa umri wake ambao hawana ujuzi wowote wa kimaisha. Ni sharti wafundishe watoto mambo haya. Sie tunakuwa mkali kwa watoto wako ukiwahitaji watafute kazi ili waanze kujitafutia pesa hao wenyewe. Ukiendelea kuwapa watoto wako kila kitu, basi hawatakuwa na njia ya kujua thamani ya kujitafutia pesa hao wenyewe. Kwa hivyo wanazipata. Basi kitu kitakachofanyika ni kwamba ghafla wanajipata wana miaka 21 na wana mtazamo kwamba wanastahili kupewa. Lakini ni makosa yetu. Sisi ndio wazazi. Amen. Kwa hivyo huenda kuna marekebisho kadhaa unayopaswa kufanya hapo. Pengine kuwa na mkutano wa kifamilia mara moja kwa wiki ambapo mtazungumzia masuala machache kuhusu Mungu utakuwa na manufaa. Wacha Mungu awe sehemu ya familia yako. Usifuate mambo ya kidini kupita kiasi na uwafunze watoto wako kwa mtazamo wa kiroho kupita kiasi. Unajua, huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya kile, huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya kile. Usichane nywele zako hivyo, ondoa kipuli hicho kutoka kwa masikio. Wacha niwaambie jambo. Mambo mengi tuliyofanya tulipokuwa matineja yalionekana kuwa kipumbavu kwa wazazi wetu, sawa na baadhi ya mambo ambayo watoto wetu wanataka kufanya leo. Amen. Makofi hafifu tena. Asanteni. Sawa, kitu kingine ambacho kinaweza kuiba wakati wako na Mungu ni mahitaji ya watu, na hili ni tatizo kubwa kweli. Kuwa mtu wa kufurahisha watu wengine kunaweza kuzuia uhusiano wa ndani na Mungu. Watu hutaka vitu vingi kutoka kwetu, lakini tatizo ni kwamba hawazingatii vitu vinavyoweza kuwa na manufaa kwetu, wanazingatia tu vitu vinavyoweza kuwa na manufaa kwao. Hello? Na unajua nini? Hata hawakusudii kukutendea mabaya. Kimsingi ni kwamba kila mtu ana ubinafsi, ila tu akiamua kusimama imara dhidi ya ubinafsi wake wote. Kwa hivyo tutawatumia watu wengine ili tuwe na furaha zaidi, kama watatukubalia kufanya hivyo, na watu wengine watatufanyia hivyo hivyo tukiwakubalia. Hakuna kitu kibaya na neno hapana. Na kile unapomwambia mtu hapana na anataka kusikia ndiyo, hatafurahia hali hiyo kwa muda, lakini jambo la msingi ni kwamba watu ambao kweli wanakupenda hawatajaribu kukutawala. Na watu wanaokupenda kikweli watataka ufanye uamuzi ambao unahisi utakufaa zaidi, si uamuzi utakaowafaa zaidi. Amen. Na nahisi kwamba baadhi yenu mtaweza kuwa na muda zaidi na Mungu maishani mwenu kama mtapogoa baadhi ya vitu mnavyofanya, vitu mnavyochukia na mnavyodharau ambavyo hamtaki kuvifanya na mnahisi hamna upako wa kuvifanya. Havizai matunda, na ndani kabisa ya nafsi zenu mnaamini kwamba hivyo si vitu ambavyo Mungu anataka mfanye, lakini mnaogopa tu kumkasirisha mtu fulani. Mnaogopa kuumiza hisia za mtu fulani, lakini wanatarajia nifanye hivyo, wanatarajia. Lakini je, Mungu? Mungu yuko wapi katika orodha ya mahitaji na matarajio ya maisha yako? Anataka kuwa nafasi ya kwanza, na anatuambia ikiwa hutanipa nafasi ya kwanza maishani mwako, hutafaulu katika mambo mengine yote.